Fungueni masikio msikie mazingara ya dunia yanayotuhusu wenyewe. Tujihadhari wanadamu tunaoishi nao wana. Ae ae walimwengu, ae ae walimwengu, mwanadamu ana wema usimuamini, wala hana fadhila wala shukurani. Tena wema wake fadhila yake ya punda mateke. Ae ae walimwengu, ae ae walimwengu, usimpe siri yako rafiki hata nduguyo, kwani kikulacho kinguoni mwako utajikuta pabaya, halafu ushangae bwana. Ae ae walimwengu, ae ae walimwengu, walimwengu fungueni masikio msikie mazingara ya dunia yanayotuhusu wenyewe. Tujihadhari wanadamu tunaoishi nao bwana. Dunia sasa imani imekwisha, nyoyo za watu zimebadilika, wala hakuna uaminifu tena. Si wanawake, si wanaume, si kwa wazee wala si vijana, wote tunakwenda mzabwa mzabwa, kwenye watu 10 binadamu mmoja.
Sasa ulaghai ndiyo kumezidi, watu wamezidi kudhulumiana, kila mahali ukatili na dhuluma, utu umekwisha, umebakia unyama.
Dunia sasa imani imekwisha, nyoyo za watu zimebadilika, wala hakuna uaminifu tena. Si wanawake, si wanaume, si kwa wazee wala si vijana, wote tunakwenda mzabwa mzabwa, kwenye watu 10 binadamu mmoja.
Bwana fulani amefariki, kafa lakini kaacha watoto, ndugu waliobaki akili zimewaruka, mawazo yote ni kwenye mali, wanataka uwana sababu ya nyumba, wanasahau hata watoto, watoto wenyewe bado wadogo, wanawadhulumu hata watoto yatima.
Dunia sasa imani imekwisha, nyoyo za watu zimebadilika, wala hakuna uaminifu tena. Si wanawake, si wanaume, si kwa wazee wala si vijana, wote tunakwenda mzabwa mzabwa, kwenye watu 10 binadamu mmoja.
Fundi cherehani kaletewa vitambaa, mwenyewe kataka suruali tatu.
Sikia visa hiyo.
Fundi akajibu hewa vimefika, kumbe mfukoni fundi kachacha, vitambaa kauza na pesa kati ya ndani. Wiki iliyofuata mwenyewe kafika, anauliza wapi suruali zangu? Fundi analia yo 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 yo, anaulizwa fundi walia nini? Ati anajibu oh, nimeibiwa.
Dunia sasa imani imekwisha, nyoyo za watu zimebadilika, wala hakuna uaminifu tena. Si wanawake, si wanaume, si kwa wazee wala si vijana, wote tunakwenda mzabwa mzabwa, kwenye
Achiwa duka mwenyewe kaenda Kilwa Kivinje, kaozeni kasema sasa watanijua, aswa yule Sauda atanitambua. Kapita Sauda kamuonga unga, akarudi jioni kapewa sukari.
Kapu zima.
Wiki mbili duka limefilisika, anajiuliza atajibu nini? Kila akiwaza hakuna la kufanya, akaiba pesa na vitu vyote kapotea.
Dunia sasa imani imekwisha, nyoyo za watu zimebadilika, wala hakuna uaminifu tena. Ni wanawake